Kwanza football tumecheza dakika 90 za mchezo kama unavyozungumzia ndugu mwandishi wa habari. Ndani ya dakika 90 ilikuwa hakuna goli. Ingawa licha kuna nafasi za wazi ambazo zimetengenezwa, lakini mwisho wa siku hazikutoa matunda. Kilichopelekea mpaka dakika 90 kukamilika na timu kwenda matuta, tuseme tu kwamba ndio mchezo. Kushinda na kushinda ni kawaida ya mchezo, lakini pia vijana tumeonyesha jitihada zetu na kupoteza ni jumla ya mchezo. Maana vyovyote vile lazima kwenye mchezo huu wa leo lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo si mwenzangu kapoteza, mwenzangu akachukua nafasi, kwa hiyo hamna shida, tuseme ni fair play kabisa. Tunachoendelea sasa hivi kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu ni kwenda kuweka sawa vijana wangu. Maana mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo ni kwenda kujifuata tena zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kama tumekosa nani kwenda kucheza finali, lakini pia kuhakikisha kama tunachukua nafasi ya tatu katika mashindano haya.
Fahim Hussein Ali. Shukuru Mwenyezi Mungu kwanza mpaka pambano limemaliza. Ni kujipanga tu, lakini mchezo tumeona sote ulivyokuwa mpaka tumefikia hatua kwenda penalti tukashinda. Kweli ni wenzetu tu, performance yao ilikuwa nzuri, kwa tukazidiwa. Viongozi walifanya sababu kwa sababu wachezaji wengi walikuwepo hawajaanza katika mchezo. Kwa viongozi waliona timu ni dhaifu, kuingiza wachezaji wengine tukafanya vizuri. Tumejipanga vizuri kwa sababu tunategemea kuchukua ubingwa.